Mpendwa mtazamaji, kwenye kipindi kilichopita ambacho huenda ulikifuatilia vizuri, tuliongelea habari ya vyakula muhimu kwa ajili ya ubongo wako. Tuligundua kwamba ubongo ni kati ya viungo muhimu sana katika mwili wako. Ubongo unatengeneza tabia ya mtu unayoiona. Ukiona mtu ana tabia ambayo ni sio nzuri, wakati mwingine ukichunguza vizuri, athari au ni matokeo ya ubongo ulioharibika. Mfano mambo ya pombe, angalia mambo ya madawa kulevya, angalia masuala ya tabia ambazo hazifai. Yote haya ukiyajumlisha kwa pamoja utagundua kwamba chanzo chake kikubwa ni ubongo. Sasa katika viungo vyote vya mwili wako, kila kiungo kina umuhimu wake. Lakini ubongo tunasema kwamba ni kama vile ni injini. Ndio sehemu ambayo inatawala vitu vingi sana. Kwa mfano, mapigo ya moyo yanatawaliwa pia na ubongo kwa jinsi ulivyo. Japo katika vitu vitatu muhimu sana ambavyo nitaviongelea kwenye vipindi hivi, nitaongelea ubongo, nitaongelea moyo, nitaongelea na kitu kinaitwa gut, ni katika tumbo lako. Hivi vitu vitatu ni vitu muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza tabia. Tabia ya kimwili, tabia ya kiroho na mambo yako ya kila siku. Sasa niliongelea habari ya vile vyakula muhimu sana, nikagusa kitu kinaitwa omega 3 fatty acid ambao ni muhimu sana kwa ajili ya ubongo wako. Nikasema inapatikana katika vitu kama chia seed, inapatikana katika vitu kama vile mafuta ya samaki na vinginevyo. Leo ninaangalia tena pamoja na wewe aina nyingine ya vyakula ambavyo ni muhimu sana katika ubongo wako. Leo tunaongelea broccoli. Broccoli ni nini? Ukienda katika supermarket au masoko mbalimbali hapa Tanzania na wale mnaoangalia katika mataifa mengine, unamuulizia tu ya kwamba yule anayeuza mboga mboga kwamba nahitaji broccoli. Broccoli inafanana kama ua la kijani. Broccoli ni kama ua la kijani. Kwa nini broccoli ni muhimu sana? Broccoli ni muhimu kwa sababu ina vitamin K. Vitamini K ambayo inasaidia sehemu yetu ya kumbukumbu, ile sehemu yetu ya ubongo wa kumbukumbu, katika vitu ambavyo vinatengeneza swala zima la kuwa na kumbukumbu katika ubongo wetu, linasaidiwa sana na vitamini K. Kwa vitamini K ni muhimu sana katika ubongo wako, maana inasaidia ile sehemu ya ubongo ambayo inadili na masuala ya kumbukumbu. Lakini pia ukitazama vizuri sana broccoli ina vile vitu ambavyo nilivitaja sana vinaitwa antioxidant au viua sumu. Sumu nayoongelea hapa sio sumu ambayo mtu anakunywa anakufa. Usije ukaona mtu amekunywa sumu ukaanza kumchemshia broccoli ukadhani kwamba atapona. Hapana, mpeleke hospitali. Sumu nayoongelea hapa ni free radicals ambazo zinapatikana katika moshi wa magari, zinapatikana katika vyakula tunavyokula, zinapatikana katika dawa tunazotumia kila siku kama antibiotics, Panadol na nini. Ukiwa umetokea kutumia dawa, kuna free radicals nyingi sana katika mwili wako. Kwa hiyo ukipata antioxidant unaondoa zile sumu mwilini. Sasa broccoli inasaidia sana kwa sababu ina antioxidant, na ukiwa na sumu nyingi mwilini, shida yake pia inaathiri ubongo wako. Kwa hiyo broccoli ni kati ya mboga nzuri sana. Unaweza ukajiuliza kwamba je, naweza nikaitengeneza broccoli kwa namna gani? Unaweza kuchemsha. Katakata broccoli yako vizuri, unaweza ukachemsha ukala ile tunaita chukuchuku kama ilivyo. Unaweza pia ukakaanga broccoli. Unaweza ukaikanga broccoli yako kutumia mafuta ya olive au mafuta ya nazi. Hii ni kati ya mafuta mazuri sana. Kumbuka, kwa yule ambaye unafuatilia, nimeelezea ubaya wa mafuta yenye omega 6 nyingi, ambayo mojawapo ni mafuta ya soya, ni mafuta ya alizeti, mafuta ya mahindi na jamii zake. Mafuta mazuri ni yale ambayo yana omega 3 nyingi, kwa sababu tumetumia omega 6 nyingi sana. Kama hukupata vizuri picha hii, fuatilia somo lililopita utaelewa vizuri. Lakini kitu cha pili ambacho ni chakula muhimu sana kwako wewe ambao unaupenda ubongo wako ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga. Kwa nini? Mwanzoni nilisema kabisa kwamba mbegu za maboga pia zina omega 3. Lakini mbegu za maboga zina vitu vingi, baadhi ambavyo nitavitaja siku hii ya leo. Mojawapo ina madini ya zinc. Madini ya zinki, ukosefu wa madini ya zinki umechanganywa sana au umehusianishwa sana na tatizo la ugonjwa wa Alzheimer.
Ambao ugonjwa huu unapata sana wazee, watu wakiwa katika umri mkubwa. Mtu akiwa na Alzheimer anasahau alipotoka, anasahau watoto wake, anakuwa na tabia zinabadilika kidogo, ambayo inafanana sana na dementia. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu ambaye ana zinki ya kutosha anaweza kudhibiti matatizo haya ya akili ambayo yanasababishwa na upungufu wa zinki. Kwa hiyo tungeshauri ya kwamba watu wenye umri mkubwa, wazee, wapewe sana mbegu za maboga. Kama hawezi kutafuna, basi ule unga wake anachanganyiwa katika lishe yake ambayo anakula. Endelea kufuatilia kwenye Mahubiri TV. Kuna siku utaona somo ambalo linaelezea habari ya vyakula vya watu wenye umri mkubwa. Wanatakiwa vyakula vyepesi sana. Kwa hiyo unapohitaji mbegu za maboga, hakikisha umepata mbegu za maboga ambazo ni organic. Namaanisha nini? Mbegu za maboga ambayo yamepandwa bila kutumia dawa nyingi, yaliyopandwa kienyeji. Kuna maboga kutokea maeneo mbalimbali kama Dodoma, Singida, maeneo mbalimbali. Kuna mbegu za maboga nzuri kabisa ambazo zimepandwa kienyeji kabisa. Na kadri siku zinavyoenda, endelea kunifuatilia kwenye Instagram, andika tu Pastor David Mbaga, alafu utaona kuna siku tarusha ni nani ambao wanatengeneza mbegu za maboga nzuri organic kabisa. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa sababu ina madini ya zinc. Lakini jambo lingine kuhusiana na mbegu za maboga, ina madini ya magnesium. Magnesium pia imesaidia sana magonjwa kama kipanda uso, ambacho kina uhusiano mkubwa na mfumo wa neva, kipanda uso. Lakini pia imesaidia mtu mwenye msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaoongelea hapa ni kwa Kiswahili tunaita sonona, sio stress. Hii inaongelea depression. Kwa imekuwa ikisaidia sana mtu ambaye ana depression, kama anatumia sana mbegu za maboga kwa sababu zina madini haya ya magnesium, itamsaidia sana huyu mtu katika swala la kudhibiti depression. Lakini upungufu wa zinc umehusianishwa sana na ugonjwa wa kifafa. Hivyo basi, kwa lugha rahisi, ili kudhibiti ugonjwa wa kifafa na matokeo yake, mbegu za maboga zinasaidia. Kumbuka nimesema kudhibiti, sio kutibu. Kwa kuna uwezekano ya kwamba mtu anayetumia sana mbegu za maboga anaweza akadhibiti athari za ugonjwa wa kifafa. Lakini pia mbegu za maboga zina madini ya shaba au kwa lugha nyingine kopa. Hii inasaidia nini? Inasaidia ubongo kutoa signal vizuri sana za neva. Zile signal za neva zinapokelewa vizuri. Ni kama vile umeme. Unajua mfumo wetu wa mwili una umeme. Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kuwa na shaba au kopa nzuri katika mwili wake, signal zinapokelewa vizuri vizuri. Hivyo inaepusha magonjwa ya mfumo wa mishipa ambao mojawapo ni Alzheimer ambayo nimeielezea. Kwa hiyo kwa haraka utagundua kwamba mbegu za maboga ni muhimu sana kwa mtu anayependa ubongo wake. Chakula kingine ni chocolate. Chocolate inayoongelea ni dark chocolate. Dark chocolate ni kati ya vyakula muhimu sana kwa ajili ya ubongo wako. Siku moja niliporusha katika mtandao wa Instagram, nilipoelezea kuhusu umuhimu wa dark chocolate, mtu mmoja alinielezea akasema, lakini dark chocolate sio nzuri kwa afya yako kwa sababu ina sukari. Ni kweli. Tatizo la viwanda vyetu sasa ni kwamba ili watu wapende chocolate inaongezwa sukari. Lakini kama ingeachwa na ile sukari yake ya asili, dark chocolate ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Kama ukipata chocolate au kokoa ambayo haijawekwa sukari, ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Kwa nini? Ina kitu kinaitwa flavonoid ambayo inahusiana sana na uwezo wetu wa kujifunza, yaani ule uwezo wa kujifunza kitu kakaa kichwani. Hii flavonoid samahani, inasaidia ule uwezo wako wa kuweza kuelewa unapofundishwa. Ndio maana wakati mwingine huwa nimesema kwamba kwa wale wanafunzi ambao wanajifunza, yuko darasani au yuko kwenye prepo kwa mfano, mwanachuo ambaye anasoma, wakati ule unapojisomea unataka vitu viingie kichwani, weka pembeni kinywaji ambacho kina asili ya kokoa au chocolate, lakini zingatia kwamba ambayo haina sukari. Utashangaa ule uwezo wako wa kuelewa unaongezeka kwa haraka sana. Sikia, watu wapatao 900 walikula chocolate mara kwa mara, Wakapimwa uwezo wao wa kupokea mambo na watu ambao walikuwa hatumii chocolate. Ilionekana wao wanapokea mambo kwa haraka zaidi kuliko wale ambao hawatumii chocolate. Chocolate inasaidia kuboost mood. Ile mtu anakuambia nimeamka najisikia sina raha, najisikia niko ovyo leo, niko down. Ukipata chocolate inasaidia kuboost mood, kujisikia vizuri. Lakini natamani kuongelea kitu ambacho ni rahisi kukipata, machungwa. Machungwa ni kati ya vyakula vizuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Sasa napoongelea machungwa usije ukanukuu vibaya. Siongelei juisi ya machungwa. Hapana. Naongelea machungwa kama tunda. Kula chungwa kama chungwa, usikamue juisi. Juisi, unapokamua juisi ya chungwa umeleta matatizo. Daktari wa watoto yeyote ambaye anaelewa vizuri hili anajua kwamba juisi za machungwa zimechangia kuleta matatizo kwa watoto hasa kuwaongezea masuala ya tonsils kwa sababu zinaongeza infection. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Mungu alituumba sisi kutumia machungwa kama chungwa na sio juisi. Kwa hiyo kula chungwa kama chungwa, na ukila chungwa kama chungwa hutakula machungwa mengi. Lakini ukikamua chungwa kama juisi, una hatari ya kutumia machungwa mengi sana ili kupata glasi moja, ambayo baadaye itakuletea pia shida ya kuongeza uzito kutokana na sukari iliyopo kwenye machungwa. Wengine wanasema ile sukari ni ya asili, haina shida hata ukitumia nyingi. Hapana, kila kitu kitumie kwa kiasi. Kwa hiyo vitamini C ni nzuri sana kwa ajili ya ubongo wako kwa sababu inaondoa zile free radicals, zile sumu ambazo nimekuambia habari zake. Inasafisha mwili, inasafisha mfumo wa ubongo wako. Lakini napenda kuongelea kitu ambacho wengi watashtuka nikitaja kwamba ni kati ya vitu muhimu kwa ajili ya ubongo wako, mayai. Ndiyo, namaanisha mayai, sijakosea kabisa. Mayai ni kati ya vyakula muhimu sana kwa ajili ya ubongo wako. Naposema mayai, namaanisha mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji yapi nayoongelea? Unaweza ukawa unafuga kuku wako wa kienyeji, lakini umemfungia kwenye banda, na vyakula unavyompa ni vyakula vya kuku wa kisasa. Huwezi kuniambia yale mayai ni mazuri. Ninavyoongelea, ninaongelea habari ya kuku ambao wameachwa wanajitafutia vyakula wenyewe, wanapata majani, wanaparua chini, wanakula madini mbalimbali ambayo yanapatikana ardhini. Wanapokula vile mayai yao hawa kuku hawa ni mazuri sana kwa ajili ya afya yako, ni mazuri sana kwa ajili ya ubongo wako. Najua unaweza ukashtuka ukasema, mchungaji, vipi kuhusu cholesterol? Nenda kaangalia tafiti za kisasa zimethibitisha kwa miaka mingi tulidanganywa ya kwamba mayai ni mabaya, yanaleta cholesterol. Mayai yana cholesterol nzuri, sio cholesterol mbaya. Maana kuna cholesterol za aina mbili, kuna cholesterol nzuri na cholesterol mbaya. Sasa leo nisiende sana kuliongelea hili, maana nataka niongelee habari ya uzuri wa mayai kwa ajili ya ubongo wako. Mayai yana vitamini B6, ambayo vitamini B6 inapunguza kuzeeka kwa ubongo. Mpaka hapa tunaona kwamba ni kitu kizuri sana. Mayai yana vitamini B12 ambayo inasaidia kudhibiti msongo. Mayai yana vitamini B12 ambayo inadhibiti kiwango cha sukari katika ubongo wako, kinakuwa katika level nzuri kabisa. Kwa hiyo mpaka hapo unagundua kwamba mayai ni muhimu sana kwa ubongo wako. Lakini kitu cha kufurahisha sana, mayai yana kitu kinachoitwa choline. Inasaidia kumbukumbu na utendaji mzuri wa ubongo. Yote hii ni katika mayai. Sasa sikiliza, ili uweze kuwa na uwezo mzuri katika ubongo wako, unatakiwa upate choline miligramu 425 kama we ni mwanamke ya hii choline. Lakini kama we ni mwanamume unatakiwa miligramu 550 za hiyo choline. Wanaume wanahitaji zaidi. Yai moja lina miligramu 112 ya choline. Kwa ili uweze kupata hizi miligramu 500 inatakiwa angalau utumie mayai kuanzia 3 kwenda juu, kwa sababu size zinatofautiana. Sasa mpaka hapa kwa mtu anasema bado niliambiwa mayai yanadhuru moyo wangu. Ni uongo kabisa kabisa kabisa. Mimi ninakula mayai karibia 4 asubuhi ya kuchemsha, na wala sina shida ya moyo, niko vizuri kabisa. Tena ndo sasa hivi ninapumua vizuri kabisa. Kwa hiyo wala usifuate hiyo theory ya zamani ambayo research sasa hivi imeonyesha kwamba ilikuwa ni plani tu ya kutudanganya ili tuugue tuendelee kununua dawa za pressure. Sasa sikia. Kumbuka, mayai ya kienyeji, kuku wanaokula na kujitafutia wenyewe, ni mazuri kwa afya yako, ni mazuri kwa ubongo wako. Lakini nikupe bonus ya kipindi cha leo. Baada ya kuongelea vyakula, kumbuka Mazoezi ni muhimu sana kwa ubongo wako. Kwa nini? Mazoezi yanasaidia mtiririko mzuri wa ubongo, wa damu katika ubongo, samahani. Inasaidia sana damu inatiririka vizuri. Pakiwa na sehemu katika ubongo ambapo damu haitiririki vizuri, ubongo wako hauwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wewe ambao unapenda kukaa ofisini, hakikisha ya kwamba unakuwa na muda wa kufanya mazoezi. Ni faida ya ubongo wako. Ukikaa kwenye kiti kila baada ya lisali moja, nyanyuka, tembea. Utasaidia ubongo wako, utasaidia lakini pia spinal cord yako, pingili za mgongo, utakuwa umeleta msaada mkubwa kwenye mwili wako. Mungu hajatuumba tukae idle. Mungu hajatuumba tukae kivivu. Mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya ubongo wako. Fanya kazi za bustani. Ukirudi nyumbani, acha kulala. Fanya kazi ya bustani. Fanya kazi kidogo, tembea, fanya hivi, ingia jikoni. Acha kutuma house girl kufanya kazi. Ingia fanya kazi na wewe. Changamsha kidogo mwili wako. Hii itakusaidia. Mungu akubariki sana.